Okay, sasa leo tumekutana kwenye kipindi cha Afyaupdate na mimi ni Dr. Chilo. Nimekuja kuzungumzia swala muhimu sana kwa wanawake ambao wanakuwa wanakutana na ute tofauti tofauti katika via vyao vya uzazi na pasipo kujua kwamba huu ute unamaanisha nini. Sasa leo nitakuja kuzungumzia kila aina ya rangi ya ute inayotoka ukeni ina maana yake kiafya, na kama mwanamke lazima ujue huu ute unaotoka kwenye via vyangu vya uzazi, je, ni salama au sio salama, kuna shida au ni tatizo gani? Sasa huu ute umegawanyika, ambao kuna ute ambao unaleta madhara kwenye afya na ute ambao ni salama. Sasa kama kwenye ute ambao ni salama una umuhimu sana kwenye via vya mwanamke. Kila mwanamke anapaswa kuweza kuwa na ute kwenye mazingira ya uke wake ambayo yanakuwa na umuhimu wa kulinda maeneo ya uke, ya kuweza kuruhusu ufanyaji wa tendo la ndoa ukawa mzuri na kuweza kuwa unasafisha eneo la uke. Kwa hiyo uke unakuwa unajisafisha wenyewe na kutumia huu ute. Na mwingine ni zile seli ambazo zinakuwa zimekufa, labda umetoka kufanya tendo la ndoa, umepatikana michubuko yoyote, huu ute unasaidia kusafisha kwenye haya maeneo. Sasa kama ute ni muhimu kiasi hichi kwenye via vya mwanamke, ni muhimu kuweza kujua ute upi ni salama na ute upi si salama. Katika ute ambao nitaanza nao ni ule ute ambao ni salama. Huu unakuwa hauna rangi, unakuwa ni mweupe au ute angavu. Huu ute ambao unakuwa unavutika, alafu unakuwa ni mwepesi, unakuwa ambao hauna harufu. Sasa ute huu una maana gani? Huu ute ambao ni angavu, hauna rangi, mweupe, unavutika, hauna harufu, unakuwa na presenti ni mazingira ya afya ya mwanamke kwenye eneo lake la uke. Kitu kingine inakuwa inawasilisha kipindi cha uzalishaji wa yai au ovulation day. Ni kipindi kile ambayo yai limekuwa limepevuka kwa ajili ya urutubishaji wa mimba, au wale wanawake ambao wako kwenye ujauzito wanakuwa na hii hali ya kupata huu ute. Tunakuja ute mwingine ni ute mweupe mzito. Huu ute mweupe mzito ni ule ute ambao unakuwa unaambatana na utakuwa na harufu mbaya, unakuwa mzito kama maziwa mtindi, unakuwa na hali ya kuweza kuwa mgando mzito mzito. Kwa sasa katika huu ute unakuwa unasababishwa pia na fangasi wanakuwa wapo katika mazingira ya uke ambao huwa wanaambatana na kuweza kupata miwasho kwa mwanamke. Tunakuja kuzungumzia tena ute ambao mwingine ni ute unakuwa na presenti na njano. Yaani mwanamke ukiamka asubuhi au usiku kwenye kubadilisha nguo ya ndani unakutana na ute ambao unakuwa na rangi ya njano. Sasa au kijani, njano au kijani inakuwa imechanganyika. Sasa katika hii inakuwa inasababishwa na kuweza kuwa na magonjwa ya ngono. Sasa magonjwa ya ngono haya yana uwezo wa kuwa kama ni gono au kaswende, ni magonjwa. Sasa katika mazingira ya magonjwa haya ndiyo yanaweza kusababisha hiyo hali ya kupatwa harufu nini, njano au kijani katika via vyako vya uzazi. Tunakuja ute mwingine ambao unakuja kutoka au majimaji ni nyekundu. Sasa kuna maji ambayo yanakuwa yanatoka au ute au damu katika via vya mwanamke kama nyekundu. Hapa inakuwa na wakilisha unakuwa umepata huko kwenye mzunguko wa hedhi, au kwa wale ambao hayuko kwenye mzunguko wa hedhi na anapata hii damu nyekundu, ina maana kuna kuwa na wasiwasi au kuna kuwa na changamoto katika via vyake vya uzazi kwa ndani, ambako inawezekana ikawa ni saratani ya kizazi. Kwa hiyo ni mapema aweze kufika hospitali na aweze akashauriwa nini cha kufanya au akafanyiwa uchunguzi. Ukiona mwanamke unapata tu damu, una miaka zaidi ya 45 kwenda mbele na unapata damu zinatoka kwenye via vyako vya uzazi pasipo kuwa na sababu yoyote, basi hakikisha unafika hospitali mapema.
Au mwanamke mwingine anaweza kawa na uvimbe kwenye kizazi. Hizi vimbe zinaweza zikawa zinapata kidogo mirija ile au mishipa yake iliyoko ndani inaanza kuleak damu, inaanza kuvuja damu. Sasa ni lazima uweze kufika hospitali na ukachunguzwe hiyo damu inatoka wapi. Kama hii damu inakuwa na sababu zote zile, utaelezwa baada ya kufanyiwa vipimo. Nyingine ni damu ya pinki au ute wa pinki. Ni damu ambayo inakuwa ya mlango wa kizazi. Sasa unaweza ukawa umetumia hizi njia za uzazi wa mpango, zinaweza zikawa zinasababisha upate hii hali ya pinki au ute unaokuwa na rangi ya pinki. Labda umekuwa umefanya tendo la ndoa na ukapata michubuko fulani fulani ndani ya kizazi, unaweza ikasababisha ukapatwa hii rangi ya pinki. Kwa hiyo hii rangi ya pinki kama ulifanya tendo la ndoa basi inawezekana ukapata. Kwa hiyo lazima kuhakikisha unakuwa salama kila siku. Tunakwenda rangi nyingine ni grey. Hii grey au kahawia ni rangi ambayo inakuwa inaweza kuwapata wanawake ambao wanakuwa wako na changamoto ambayo inakuwa inatokana na bacteria vaginosis. Yaani bakteria wanakuwa wengi kwenye via vya uzazi kuliko idadi inayokuwa inatakiwa. Katika via vya uzazi wa mwanamke vinakuwa vinalindwa na normal flora. Hawa ni bakteria wazuri wanaokuwa wanalilinda eneo la uke lisiweze kuvamiwa na bakteria wabaya. Sasa ikitokea mwanamke ametumia madawa ovyo ovyo, antibiotics hizi, pasipokuwa na ushauri wa daktari, inaweza akajikuta yuko kwenye huu ugonjwa unaoitwa bacterial vaginosis na kuleta hali ya kutokwa na ute wa rangi ya kahawia. Sasa rangi hii huwa inakuwa si nzuri kwa mwanamke anapokuwa anapata kwenye siku zake au anakuwa anaona katika mzunguko wake. Sasa endapo akiwa inachangiwa pia anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa, basi hii inakuwa moja kwa moja tunasema anakuwa kwenye wasiwasi au kwenye mazingira ya kupata huu ugonjwa bacterial vaginosis. Kwa hiyo enyi mwanamke, na kuchokuomba usiweze kutumia madawa pasipokuwa na ushauri wa daktari na ambaye kuongoze dawa ipi ni sahihi kama hizi antibiotic. Mimi ni Dr. Chilo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili uweze kuwa unajifunza masuala mbalimbali ya afya ya jamii. Siku zote utakuwa updated. Na mimi ni Dr. Chilo. Tukutane tena wakati ujao. Share, like and subscribe ili tujifunze.